Na kwa sababu hiyo TPDC walihitaji eneo la kujenga matanki 15 makubwa, matanki ya kuhifadhia mafuta, lakini pia sehemu ambayo meli zinaweza kuingia wakajaza mafuta ili wananchi wasiwe na uhaba wa mafuta na kutokutabirika kwa bei ya mafuta kutokana na watu kufanya biashara kwa kuficha mafuta na kuleta chaos kwenye matumizi ya binadamu ya kawaida. Kwa maelekezo hayo na kikao chetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikubaliana ya kwamba nitawapatia eneo Kigamboni ambalo kesho mkuu wa wilaya ya Kigamboni anaenda kuwaonyesha ili TPDC wajenge matanki yao makubwa 15 ya kuhifadhia mafuta na kuwa na uhakika wa kuingia kwenye biashara ya mafuta kikamilifu pasipokuwa na kuyumba kwa aina yoyote ile. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kwa sababu ya mahitaji ya viwanda na eneo tulilolitenga la Pemba Mnazi ndio limetengwa kwa ajili ya viwanda 240, lakini tumekosa kuwa na viwanda kwa sababu hatuna umeme wa uhakika. Kikao chetu kilifikia mwafaka wa kukubaliana TPDC itajenga mifumo ya gesi kupatikana katika eneo la Pemba Mnazi wilaya ya Kigamboni ili viwanda vianzishwe kwa kasi katika hilo eneo. Na kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto hii ilikuwa ni kubwa sana ya watu wenye viwanda kushindwa kuanzisha viwanda vyao Kigamboni kwa sababu hakuna umeme wa uhakika. Sasa tunawapelekea gesi na mwenye gesi yake Tanzania ndio huyu. Kikao kimeshafanyika na tumeshakubaliana, na kesho atakutana na mkuu wa wilaya ya Kigamboni na timu yake ya kamati ya ulinzi wa usalama kwenda kuwaonyesha yale maeneo ili ikiwezekana wiki ijayo waanze kujenga, na uzuri pesa wanazo. Pamoja na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni matumaini yetu ya kwamba viwanda vitakavyojengwa Kigamboni vitatengeneza ajira. Eneo hilo lilipimwa kwa muda mrefu, lakini tumeshindwa kuliendeleza kwa sababu ya kukosa gesi. Na nilimhakikishia ya kwamba serikali ya Dr. Magufuli imeshanipatia pesa ya kujenga barabara ya lami kwenda moja kwa moja kwenye eneo ambalo ataweka matanki ya mafuta pamoja na gesi yenye urefu wa takriban kilomita 75 na barabara za mitaa kilomita 41. Kwa hiyo Kigamboni watapata umeme wa REA, watapata umeme wa gesi kwa ajili ya viwanda, wanapata na barabara ya lami.
Mafuta mazito yalikuwa yanakula pesa nyingi za kigeni, na nyinyi mmepunguza hewa mkaa kwa kuleta vitu visafi. Gesi ni safi, na unaona hapa hakuna matope matope, ni safi. CCM oye! Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba katika maisha yetu haya tulikuwa tunayaona kwa wengine, mmetuletea jambo jipya, gesi. Na viwanda vyetu lazima vinapofanya kazi vipunguze gharama, kwa sababu bei ya gesi ni tofauti na mafuta mazito. Lakini kana kwamba hayo hayatoshi, mengine hamkusema, mmesema tunapeleka kwenye majumba, lakini pia mmeanzisha utaratibu wa kutumia gesi kuendesha magari, ambao mtafanya mji wetu uwe msafi, hewa safi. Maana yake hakuna hewa mkaa, kwa sababu mtakuwa mnatumia gesi. Kwa hiyo sisi tunajivunia nyinyi mainjinia, wataalamu ambao mko TPDC, mnafanya mambo ambayo yanaipaisha nchi yetu na kuwa katika middle income group. Ninyi nanyi mmechangia kwa kiwango kikubwa.